Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika maelezo yetu ya jana tuliyoeleza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, tulifika mahali tukaja kuona ya kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo hivi leo katika karne ya 20 na 21 ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7. Leo tutaanza kueleza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ile Qur'ani katika kuteremshwa kwake haikuteremshwa yote kwa mara moja. Qur'ani imeteremshwa kidogo kidogo, aya zake na sura zake kumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na matukio mbalimbali na sababu mbalimbali. Kwa hiyo Qur'ani sura zake na aya zake zina asbabu nuzul, zina sababu ya kuteremshwa zile sura na zile aya. Kitabu hiki kimemteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo, aya zake na sura zake kwa muda wa miaka 23. Alafu ile Qur'ani ikaja ikakusanywa yote kwa mara moja, ikawa ni kitabu kimoja kama hivi unavyoiona Qur'ani ilivyo. Lakini ukiisoma ile Qur'ani huwezi ukasema ya kwamba kitabu hiki kwamba kiliteremshwa kidogo kidogo. Unaweza ukasema ya kwamba kitabu hiki kiliteremshwa chote kwa mara moja kutokana na mpangilio wa sura za Qur'ani katika maudhui yake, jinsi ile Qur'ani inavyoeleza, inavyozungumza. Unaweza ukaona ya kwamba ni kitabu ambacho kiliteremshwa chote kwa mara moja, na hali ya kuwa Qur'ani iliteremshwa kidogo kidogo, sura zake na aya zake kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muda wa miaka 23 kutokana na matukio maalumu na sababu maalumu, Qur'ani ikawa inateremka. Alafu ndiyo ikaja ikakusanywa yote na kuwa ni kitabu kimoja kama hivi unavyoiona Qur'ani ilivyo. Watukufu wa Islam, ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim tumesema ya kwamba ni kitabu kilichopangiliwa katika mahesabu ya hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu hiki katika sura za Qur'ani Aya za Qur'ani, maneno ya Qur'ani, herufi za Qur'ani, ameitumia nambari 19 katika uzidisho wake na mgawanyo wake. Kwa mfano, sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Suratul Alaq, katika zile aya zake tano za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika Aljabal al-Hira. Imeanza na bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Lile neno bismillahir rahmanir rahim ni katika lugha ya Kiarabu. Lile neno bismillahir rahmanir rahim zikihesabiwa herufi zote jumla yake ya lile neno bismillahir rahmanir rahim, herufi zote zinakuwa zipo 19. 19 Arabic letters. Zile herufi zinakuwa zipo 19. Nambari ya siri ya utambuzi aliyoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, ameitumia nambari 19 katika sura ya 74, Surat Al-Mudaththir, aya ya 30. Mwenyezi Mungu anasema alaiha tis'ata ashara, juu yake kuna walinzi 19. Ameitumia nambari 19. Hii inakuwa ndiyo code number and interlocking system based on number 19. Inakuwa ndiyo nambari ya utambuzi ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim. Inakuwa ndiyo password yake, ndiyo nambari yake ya siri katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, katika kuipangilia ile Qur'ani, kuiandika ile Qur'ani, kuihifadhi ile Qur'ani, bimaana kuitunza katika zile sura zake, aya zake, maneno yake na herufi zake. Ameitumia nambari 19 kuwazuilia wanadamu wasiweze ndani ya kitabu hiki kuingiza kitu chochote kile na kutoa kitu chochote kile, wasiweze ndani ya ile Qur'ani kutoa hata herufi moja wala kuingiza hata herufi moja. Wamekuja kuona ya kwamba moja katika namna ya ulinzi uliomo ndani ya Qur'ani, ametumia fani ya kiilmu ya kimahesabu, ametumia fani ya kiilmu ya kihisabati katika kuilinda ile Qur'ani, kuitunza ile Qur'ani, kuihifadhi ile Qur'ani, ili wasiweze viumbe ndani ya Qur'ani kutoa hata herufi moja wala kuingiza hata herufi moja. Suratul Alaq inakuwa ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kwenda kupangwa ndani ya mashafu, Suratul Alaq imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim.
Kwa nini ile sura iliyokuwa ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini isiende kupangwa ndani ya kitabu ikawa ndiyo ya kwanza? Imechukuliwa ile sura imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, katika zile sura 114. Suratul Alaq ina aya 19. Suratul Alaq ukihesabu kutokea nyuma ya mashafu katika surati Nasi mpaka pale ilipo, inakuwa pia ni sura ya 19. Aya 5 za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika Al-Jabal al-Hira, katika Ghari al-Hira, zina maneno 19, 19 words, zenye jumla ya herufi 76, 76 Arabic letters. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 4 ni 76. 76 ukiigawanya kwa 4 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Na katika sura ya 74, Suratul Mudaththir aya ya 30, anaenda kusema alaiha tis'ata ashara, juu yake kuna walinzi 19. Na hapa tumeiona katika ule mpangilio wa Qur'ani jinsi nambari 19 ilivyotumika, alivyoitumia. Sura yote ile Suratul Alaq ina herufi 285. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 15, 285, 285 ukiigawanya kwa 15 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Qur'ani yote ina sura 114. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 6, 114. 114 ukiigawanya kwa 6 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Na kule anaenda kusema alaiha tis'ata ashara, juu yake kuna walinzi 19. Alipokuja mara ya pili Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Qalami. Sura hii imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ni sura ya 68. Alimteremshia aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Yakihesabiwa maneno yote tokea aya ya kwanza mpaka aya ya 9, jumla ya maneno yote yanakuwa yapo 38. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 2 38, 38 ukiigawanya kwa 2 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Mara ya tatu alipokuja Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Muzammil. Sura hii imekwenda kupangwa ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, imekuwa ni sura ya 73.
Alimteremshia aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Yakihesabiwa maneno yote tokea aya ya kwanza mpaka aya ya 10, jumla ya maneno yote yanakuwa yapo 57. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 3, 57. 57 ukiigawanya kwa 3 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Mara ya nne alipokuja yule Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Mudaththir. Sura hii imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ni sura ya 74. Alimteremshia aya ya kwanza mpaka aya ya 30. Ajabu ni kwamba katika aya ya 30 Qur'ani inaenda kusema alaiha tis'ata ashara, juu yake kuna walinzi 19. Kwa nini ameitumia nambari 19? Kwa nini ameiweka ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim ile nambari 19? Kwa nini asichague nambari nyingine yoyote ile isiyokuwa nambari 19 ndiyo akaiweka ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim? Kwa nini imekuwa nambari 19? Katika aya ya 31 anaanza kueleza sababu ya kuitumia ile nambari 19. Katika Surat Al-Mudaththir anasema wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imanan wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. صدق الله العظيم. Wama ja'alna ashaban nari illa malaika, hatukuwafanya walinzi wa moto wa Jahannam isipokuwa wao ni malaika tu. Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru, na hatukuifanya hesabu yao ya nambari 19 isipokuwa ipate kuwa ni mtihani kwa wale waliokufuru. Liyastaiqina alladhina utul kitaba, na wale tuliowapa vitabu zamani, Taurati, Zaburi na Injili, wapate kuwa na yakini juu ya hii Qur'ani. Hapa inaonyesha ya kwamba katika vile vitabu vilivyotangulia navyo Taurati, Zaburi na Injili, namo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka hii nambari 19. Na katika hii Qur'ani pia amekuja kuiweka nambari 19. Na sababu ya kuharibika kwa vitabu vile ni kwamba watu waliondoa ile nambari 19. Liyastaiqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana, na wale pia waliomuamini mtume wapate kuzidi kumuamini yule mtume na kuiamini Qur'ani, ya kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun, na wala wasipate kubabaika babaika wale tuliowapa vitabu zamani pamoja na wale waumini waliomuamini mtume sallallahu alaihi wasallam, wasipate kubabaika, wapate kujua ya kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili wapate kusema wale watu ambao waliokuwa na magonjwa katika nyoyo zao, Na wale waliokufuru, madha arada Allahu bihadha mathala, hivi Mwenyezi Mungu anatafuta nini huyu katika kutupigia mfano sisi wa nambari 19 ndani ya kitabu chake? Namna hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuongoa amtakaye na humuacha kupotea atakaye kupotea amtakaye. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna anayejua majeshi ya Mola wako hesabu yake isipokuwa ni yeye mwenyewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatumia kitu ambacho wewe ukakiona cha hatari, kitu hicho hicho kikatumika katika kumuokolea mja wake. Na anaweza akatumia kitu ambacho wewe unakiona hiki ni cha salama, kikatumika kitu hicho hicho katika kumwangamiza anayetaka kumwangamiza. Hakuna anayejua hesabu ya majeshi ya Mola wako, na hakuna anayejua majeshi ya Mola wako isipokuwa ni yeye mwenyewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayakuwa haya isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu. Watukufu wa Islam, tumeona sababu ya kwanza ya kuwekwa nambari 19 ipate kuwa mtihani kwa wale waliokufuru na wale waliokuwa na magonjwa katika nyoyo zao. Sababu ya pili, ili wale waliopewa vitabu zamani wapate kuwa na yakini ya kwamba hii Qur'ani nayo pia imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wale waumini wasipate kubabaika babaika. Ikiwa kama vile vitabu vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili na vinginevyo, kwamba wanadamu waliweza kuviharibu, kwa nini washindwe kukiharibu kitabu hiki? Ikiwa hoja ni kwamba Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana hawawezi kukiharibu. Na vile navyo pia ni vitabu vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia vitabu vile ni mwongozo kwa watu kama kilivyokuwa kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sasa ikiwa kama vile waliweza kuviharibu, kwa nini washindwe kitabu hiki kukiharibu? Vile navyo pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mwongozo kwa watu, na waliovifuata vitabu vile ni waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakashikamana navyo barabara, na watapata malipo yanayostahiki kulipwa. Na wale walivyofikanusha wanakuwa ni watu waovu, na watapata malipo yanayostahiki kulipwa, kama kilivyokuwa kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Imrani aya ya 2 mpaka aya ya 4 anasema, nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal-injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Sadaqa Allahu al-azim. Amekuteremshia kitabu hiki Al-Qur'anul Karim kwa haki kabisa, kinachosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake. Na aliteremsha Taurati na Injili zamani ili ziwe mwongozo kwa watu. Alafu anarudia tena anasema wa anzala al-furqan, na ameteremsha Furqani. Kwa nini anarudia tena kusema wa anzala al-furqan, na alishakusha kusema nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokitukuza kitabu akasema kitabu hiki ndio kitabu kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote. Umma huu ndio umma uliokuwa bora kuliko umma zote. Malaika huyu ndiyo malaika aliyekuwa mtukufu na bora kuliko malaika wote.
Kitabu hiki ndiyo kitabu kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote. Umma huu ndiyo umma uliokuwa bora kuliko umma zote. Nabii huyu ndiye nabii aliyekuwa bora, au mtume huyu ndiye mtume aliyekuwa bora kuliko manabii wote na mitume wote, au mwezi fulani ndiyo mwezi uliokuwa bora na mtukufu kuliko miezi mingine, au usiku fulani ndiyo usiku uliokuwa bora na mtukufu kuliko miusiku yote. Ni kwa sababu kuu mbili tu. Sababu ya kwanza ni ukubwa wa majukumu ya kazi aliyopewa yule mtume au yule malaika au kile kitabu au ule umma au ule usiku au ule mwezi. Sababu ya pili ni ubora wa vitendea kazi. Qur'ani kinakuwa ni kitabu kilichokuwa bora, kilichokuwa kitukufu kuliko vitabu vyote, pamoja na kwamba vile navyo vingine vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu ya ukubwa wa majukumu ya kazi iliyokuwa nayo Qur'ani kuliko vitabu vyote vilivyotangulia. Ni kwa sababu kitabu hiki hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kwa hiyo Qur'ani inatakiwa toka ilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu ibakie vile vile katika usahihi wake, uthibiti wake, umwanzo wake, lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu, na pia kinatakiwa kitabu hiki kibakie katika version yake moja tu, katika toleo lake moja tu. Sababu ya pili ni ukubwa wa vitendea kazi vilivyomo ndani ya Qur'ani. Qur'ani pamoja na kwamba imekuwa ni muongozo kwa watu kama vilivyokuwa vile vitabu vingine, lakini Qur'ani inavizidi vitabu vile vingine vyote. Qur'ani inakuwa ni furqani, ni kipambanuzi cha kupambanulia baina ya haki na batili. Kitabu hiki ndiyo kinavyovihukumia vitabu vyote vilivyotangulia na mafundisho ya manabii wote na mitume wote na umma zote zilizotangulia. Kwa hiyo ni lazima kiwe ni kitukufu. Ndiyo maana amerudia tena, wa anzala alfurqana, na ameteremsha Furqan, kwamba ile Qur'ani pamoja kwamba ni mwongozo, lakini pia Qur'ani inakuwa na kitu ambacho katika vile vitabu vingine vyote havipatikani, inakuwa ile Qur'ani ni Furqani. Kwa hiyo kitabu hiki hawawezi wakakiharibu. Ulinzi uliomo ndani ya Qur'ani ni wa hali ya juu, ni uliokuwa mkubwa kuliko katika vile vitabu vilivyotangulia. Tumeona sura za Qur'ani zilivyoteremshwa. Nachukua sura tano tu katika nambari ya uteremsho na nambari ya kupangwa. Suratul Alaq ilikuwa ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika nambari ya kupangwa katika kitabu imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 96. Suratul Qalami ilikuwa ndiyo sura ya pili kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika nambari ya kupangwa imekwenda kupangwa katika kitabu imekuwa ni sura ya 68. Sura ya tatu kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Muzammil, lakini katika nambari ya kupangwa katika kitabu imekwenda kupangwa imekuwa ni sura ya 73. Sura ya nne kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Mudaththir, lakini katika nambari ya kupangwa katika kitabu imekwenda kupangwa imekuwa ni sura ya 74. Sura ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Suratul Fatiha, na ndiyo inakuwa ndiyo sura ya kwanza kuteremka yote ikiwa mzima. Katika nambari ya kupangwa kwenye kitabu imekwenda kupangwa imekuwa ndiyo ya kwanza. Nachukua tena sura tano sasa katika nambari ya kupangwa katika kitabu. Suratul Fatiha Inakuwa ndiyo sura ya kwanza katika nambari ya kupangwa katika kitabu, lakini katika nambari ya uteremsho ilikuwa ni ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura ya pili katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Suratul Baqara, lakini ilikuwa ni sura ya 87 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kitabu imekwenda kupangwa imekuwa ni ya pili. Sura ya tatu katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Surati Al-Imrani, katika nambari ya kupangwa ilikuwa ni sura ya 89 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kupangwa imekwenda kupangwa imekuwa ni sura ya tatu. Sura ya nne katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Surati Nisa, katika nambari ya uteremsho ilikuwa ni sura ya 92 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura ya tano katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Suratul Maida, katika nambari ya uteremsho ilikuwa ni sura ya 112, katika kitabu imekwenda kupangwa imekuwa ni sura ya tano. Ile sura iliyokwenda kupangwa kuwa ni ya mwisho katika kitabu, Surati Nasi, ilikuwa ni sura ya 21 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imechukuliwa imekwenda kupangwa katika kitabu imekuwa ndiyo ya mwisho ya 114. Sura iliyokuwa ya mwisho kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Surati Nasri, imechukuliwa imekwenda kupangwa imekuwa ni ya 110. Angalia Qur'ani. Nimechukua sura tano katika nambari ya uteremsho na nambari ya kupangwa, na nimechukua sura tano katika nambari ya kupangwa na nambari ya uteremsho. Unakuja kukuta ya kwamba zile sura zote zilizoteremka mwanzo zimekwenda kupangwa mwisho, na zile zote zilizoteremka mwisho zimekwenda kupangwa mwanzo, isipokuwa Suratul Fatiha peke yake ndiyo imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya kwanza ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Na ile sura iliyopangwa kuwa ni ya mwisho, Surati Nasi, ilikuwa ni ya 21 kumteremkia Mtume sala salama, na ile iliyokuwa ya mwisho kumteremkia Mtume sala salama, Surati Nasri, imekwenda kupangwa imekuwa ni ya 110. Kwa nini zile sura zisipangwe kama zilivyoteremshwa katika nambari yake? Ile iliyokuwa ya kwanza ikaenda kupangwa kuwa ni ya kwanza, ya pili ikaenda kupangwa kuwa ya pili, ya tatu ikaenda kupangwa kuwa ni ya tatu, ya nne ikaenda kupangwa kuwa ni ya nne, ya tano ikaenda kupangwa kuwa ni ya tano. Katika zile sura zote 114 zikapangwa katika nambari zake kama zilivyoteremshwa. Kwa nini haikuwa hivyo? Hapa ndipo mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ile Qur'ani tumeiteremsha, imeteremshwa katika ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kwanza ya Qur'ani sura zake kutokupangwa katika nambari zake kama ilivyoteremshwa, kilikuwa kitabu kinaepushwa na mpangilio wa kibinadamu. Mpangilio wa kibinadamu ukoje? Mpangilio wa kibinadamu, kile kitu kilichokuwa cha kwake ni cha kwanza kukipata, anakiita kuwa ni cha kwanza, na kwenda kukipanga pia atakwenda kukipanga kuwa ni cha kwanza. Huu ni mpangilio wa kibinadamu. Na kile kilichokuwa kwake ni cha mwisho atakichukua, atakwenda kukipanga mwisho, na atakiita kuwa ni cha mwisho. Chukua vitabu vipatavyo kama 20 ikiwemo Qur'an na vile vingine vinavyosadikiwa ya kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vitabu vingine vya kawaida, alafu vyote vifunue katika ile sura yake ya kwanza. Utaona Qur'ani ni kitabu ambacho hakifanani na vitabu vyote vile. Vile vitabu vyote vile ukianza kusoma tu katika ile sura ya kwanza tu utagundua Kwamba hiki ndicho kilichokuwa cha kwanza kwa yule mwandishi kukiandika, kwa sababu ile stori yenyewe ile inajionyesha ndiyo ya mwanzo, yale maudhui yake yanakuwa ni ya kimwanzo mwanzo. Kwa kuwa yale maudhui yake yanakuwa ni ya kimwanzo mwanzo, na ile inakuwa kwake ndiyo sura ya kwanza kuiandika au ya mwanzo katika kwenda kuipanga, ataichukua, atakwenda kuipanga kuwa ni ya mwanzo na ataiita kuwa ni ya mwanzo. Huu ni mpangilio wa kibinadamu. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina hata chembe ya ubinadamu. Katika Qur'ani hakuna hata chembe ya mpangilio wa kibinadamu. Na zile sura za Qur'ani jukumu lile lingaliwekwa mikononi mwake Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa yeye ni mwanadamu, zile sura angalizipanga kama vile zilivyoteremshwa katika nambari yake, nambari zake za uteremsho. Lakini hata lile jukumu ya kuzipanga zile sura halikuwa mikononi mwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lilikuwa mikononi mwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ilikuwa inaepushwa na mpangilio wa kibinadamu. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Qur'ani ni kitabu. Kitabu ni lazima kiwe na mukaddima, utangulizi, dibaji. Na katika dibaji, mwandishi wa kitabu chochote kile huyaeleza yote aliyoyaeleza ndani ya kitabu chake kwa ufupi kabisa, kwa ufundi uliokuwa mkubwa kabisa, ndiyo anakwenda kuweka pale katika dibaji, katika mukaddima, utangulizi. Msomaji akikifunua tu kile kitabu pale katika lile dibaji, anapata picha kamili ya kuelewa na kufahamu kwamba mwenye kitabu hiki anakusudia sisi kutueleza nini. Yale yote aliyoeleza ndani ya kile kitabu huyaeleza kwa ufupi zaidi, inakuwa ndio utangulizi wa kitabu. Na dibaji linakaa mwanzo wa kitabu, dibaji halikai mwisho wa kitabu. Qur'ani mzima imeeleza mambo matano katika sura zote 114. Ni Suratul Fatiha peke yake ndiyo iliyoweza kuyakusanya mambo yote hayo matano na kuyaeleza ndani ya sura moja, pamoja na udogo wake unauona. Jambo la kwanza, Qur'ani imeeleza tauhidi, imefundisha tauhidi, upweke wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, Qur'ani imefundisha, imeeleza ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka yeye aabudiwe. Jambo la tatu, Qur'ani imeeleza ni njia gani aliyoichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakabidhi manabii wote na mitume wote, wao wenyewe waipite njia hiyo na wawapitishe watu wa umma zao ili wapate salama. Qur'ani imefahamisha ya kwamba njia hiyo ni Uislamu. Jambo la nne, Qur'ani imeeleza juu ya mwisho mwema wa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia, kwamba mwisho wao ulikuwaje, waja wema wa Mwenyezi Mungu wa umma zilizotangulia mwisho wao ulikuwaje, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba atawalipa nini wao. Na Qur'ani pia imebainisha juu ya waja waovu wabaya wa umma zilizotangulia kwamba mwisho wao ulikuwaje, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba wao atawafanya nini, atawalipa nini. Jambo la tano, Qur'ani imeeleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika kitabu hiki juu ya waja wema wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao mwisho wao utakuwaje na Mwenyezi Mungu atawalipa nini, na juu ya waja waovu wabaya wa ummati Muhammadi kwamba mwisho wao utakuwaje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanya nini. Haya yote mambo matano yameelezwa na Qur'ani. Mambo haya yote matano ni Suratul Fatiha peke yake ndiyo iliyoweza kuyakusanya yote na kuyaeleza ndani ya sura moja. Ikabidi sura hii ni lazima iwe ndiyo muqaddimatul Qur'ani, ikaenda kupangwa kuwa ni ya kwanza, inakuwa ndiyo utangulizi wa Qur'ani, ndiyo dibaji la Qur'ani. Msomaji anapokuja kuisoma Suratul Fatiha anakuja kugundua, anakuja kufahamu, anakuja kujua kwamba mwenye kitabu hiki amekusudia sisi katika zile sura zilizobakia 113 kutueleza nini. Ikabidi sura hii iwe ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 15, Suratul Hijri aya 87, anamwambia Mtume, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, hakika tumekupa aya 7 zinazosomwa kila wakati, ambazo ndio zinakuwa katika kila swala, ni lazima zisomwe sura hizi katika swala za faradhi na katika swala za sunna. Ni nguzo katika nguzo za swala. Alafu akasema wal Qur'an al-azim, tumekupa aya 7 zinazosomwa kila wakati, ambayo ndio Suratul Fatiha. Wal Qur'an al-azim. Kwani ile Suratul Fatiha nayo sio Qur'ani? Kwa nini asimwambie walaqad atainaka al-Qur'an al-azim? Ni kutokana na utukufu wa Suratul Fatiha, majukumu iliyokuwa nayo Suratul Fatiha imeweza kuyakusanya yale yote yaliyoelezwa katika sura 113, ikayaeleza ndani ya sura moja kwa ufupi kabisa. Sura hii ikabidi lazima iwe ndiyo ya kwanza kupangwa ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Al-Fatiha ni ufunguzi, ni utangulizi. Sababu ya pili ya zile sura Qur'ani kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa, kuna maombi yameombwa kutoka katika sura moja. Maombi yale yanabidi lazima yajibiwe, majawabu yake yapatikane katika sura nyingine inayokuja. Kwa mfano, katika Suratul Fatiha Mwenyezi Mungu ametufundisha tuombe ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallina ihdina siratal mustaqima, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alayhim, sio ya wale uliowaghadhibikia. Wala dhalina, wala ya wale waliopotea njia. Inabidi lazima ijibiwe hapa. Sura iliyoweza kujibu majibu ya maombi yaliyoombwa katika Suratul Fatiha ni Suratul Baqara, katika aya yake ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Walladhina yu'minuna alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Surat Baqara inajibu sasa hiyo njia iliyonyooka, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, ni kukifuata kitabu hiki, ni kukifuata kitabu kile, Alquranul Karim, kisichokuwa na shaka kitabu hicho. Hudan lilmuttaqina, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Zikatajwa sifa zao. Mwisho Qur'ani ikasema ya kwamba hao wote watakaofuata utaratibu huo uliofahamishwa, hao ndiyo wenye kufaulu. Kwa hiyo kuanzia Suratul Baqara mpaka Surati Nasi yanakuwa ndiyo majibu yaliyoombwa na mwanadamu aliyofundishwa na Mola wake ili aonyeshwe njia iliyonyooka. Kwa hiyo hapa ikabidi Suratul Baqara iwe ndiyo sura ya pili kupangwa, ndiyo sura pekee iliyoweza kumwonyesha mwanadamu njia iliyokuwa sahihi ambayo akiipita atapata salama katika dunia yake na dini yake na akhera yake. Sababu ya tatu ya zile sura kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa, kuna maelezo yameelezwa kutoka katika sura moja. Kuna habari zimeelezwa kutoka katika sura moja, alafu zikawa habari zile hazijamalizika katika ile sura, zimeendelezwa katika sura nyingine, alafu habari hizo zikawa hazijamalizika katika sura hiyo, zimeendelezwa katika sura nyingine. Inabidi sura hizi lazima zikae pamoja. Kwa mfano, katika Qur'ani, katika surati Shuara kimeanza kuelezwa kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni, hakikumalizika. Muendelezo wake umekwenda kuendelezwa katika surati Namli, hakikumalizika. Muendelezo wake umekwenda kuendelezwa katika Suratul Qasas, na ikawa hapo ndiyo mwisho wake. Sura hizi zinabidi lazima zikae pamoja. Surati Shuara katika nambari ya uteremsho ilikuwa ni sura ya 47 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Surati Namli ilikuwa ni sura ya 48 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Qasas ilikuwa ni sura ya 49 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura hizi zimekaa katika nambari zilizokuwa na mfuatano mzuri, 47, 48, 49. Lakini zilikuja kupanguliwa kwa sababu moja katika sura hizi nazo pia, Surati Namli, ndani yake inapatikana bismillahi ya pili ndani ya sura moja katika aya ya 30 katika barua ya Nabii Suleimani aliyomwandikia mfalme Barqis, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Na katika Qur'ani kuna sura ambayo haina bismillahi, ni surati Tauba. Sura hii ilikuwa ni ya 113 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikachukuliwa ikaenda kupangwa katika mashafu ikawa ni sura ya 9. Ikabidi ile sura ambayo ina bismillahi mbili, surati Namli, iondolewe katika nambari yake ya sura ya 48, ikaja ikapangwa ikawa sura ya 27. Na ukianza kuhesabu kuanzia surati Tauba kuwa ni ya kwanza mpaka utakapokuja kuikuta surati Namli, Ambayo inakuwa sasa ni sura ya 27 katika nambari ya kupangwa katika mashafu. Ukianza kuhesabu hii hapa inakuwa ndio sura ya 19, na ile nambari 19 inakuwa ndio password yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alaiha tis'ata ashara. Ukianza kuihesabu surati Tauba ambayo inakuwa pale ndiyo ya kwanza mpaka utakapokuja kuikuta surati Namli ambayo imepangwa kuwa ni ya 27, inakuwa ndio sura ya 19. Hii hapa ile ni ya kwanza, hii hapa inakuwa ni ya 19. Hii bismillah ya pili inayopatikana ndani ya sura moja ndiyo inakwenda kufidia ile bismillah iliyokosekana katika surati Tauba. Kwa hiyo ikabidi na zile sura zingine mbili zihamishwe. Surati Shuara ikaja kufanywa kuwa ni ya 26 na ile An-Namli ikawa ya 27, Al-Qasas nayo ikaja kufanywa kuwa ni ya 28, ili ule muendelezo wa kile kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni mtiririko wake upatikane. Kwa hiyo sababu ya nyingine ni kuleta ule mtiririko wa maelezo yaliyoelezwa kutoka katika sura moja mpaka katika sura nyingine. Sababu nyingine pia ni majibu yanakuja kujibiwa. Kwa mfano, Waarabu waliitakidi ya kwamba Makuraishi kuteremka kwa Qur'ani imekuwa ni nakama kwao, ni balaa. Sasa sura iliyokuwa ya kwanza kumteremkia Mtume sala salama ni Suratul Alaq, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Inabidi jambo hili lazima lijibiwe. Sura iliyoweza kueleza yale majibu yaliyotolewa na Makuraishi kwamba kuteremka kwa Qur'ani ni balaa, imekuwa ni nakama, ni Suratul Qadri. Suratul Qadri ilikuwa ni sura ya 25 kumteremkia Mtume sala sallama, ikabidi iondolewe ikapangwe iwe ni sura ya 97. Inakuja kujibu sasa, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Vipi nyinyi munakwenda kusema ya kwamba kuteremka kwa Qur'ani ni balaa, ni nakama? Inakuwaje wakati hii Qur'ani imeteremshwa katika usiku wenye cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000? Kwa kuwa ile sura iliyokuwa ya kwanza kufungua mlango wa kuteremka kwa Qur'ani ni Suratul Alaq, na imekwenda kupangwa imekuwa ni ya 96, ilibidi lazima sura hii ije kupangwa iwe ni ya 97. Kwa hiyo ile Qur'ani katika kupangwa ndani yake kuna ilmu iliyokuwa kubwa kabisa ya kiungu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ndani yake katika zile sura za Qur'ani katika kupangwa vile vile ndani yake pia kuna kuwa na muujiza wa ile Qur'ani. Kwa mfano, Suratul Hadidi ilikuwa ni sura ya 94 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imekwenda kupangwa katika mashafu imekuwa ni sura ya 57. Suratul Hadidi ndiyo sura pekee ambayo katika aya yake ya 25 imetaja habari ya kuteremshwa kwa chuma kutoka angani. Katika sura zote za Qur'ani ni Suratul Hadidi peke yake ndiyo iliyoweza kueleza katika aya yake ya 25 kwamba hiki chuma kinachochimbwa ardhini kiliteremshwa kutoka angani. Hiki chuma kiliumbwa nje ya sayari yetu inayoitwa dunia.
Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, na pia na tulikiteremsha chuma kutoka angani. Hiko chuma kina nguvu na kina manufaa kwa watu. Karne ya 7 inasemwa habari hii. Profesa Alfred Kroner, huyu ni profesa wa geology katika chuo kikuu cha Johannes Gutenberg Mainz nchini Ujerumani, na ndiye mwenyekiti wa idara ya jiolojia katika chuo kikuu hicho. Profesa Frankie Press, huyu ni profesa wa geology katika chuo kikuu cha Marekani. Walikusanya wanajiolojia wote dunia mzima, wakaichukua aya hii tu ya 25 katika Suratul Hadidi wakaiweka mezani. Jamani, Qur'ani inatuambia ya kwamba ikichuma tunachokichimba ardhini, kwamba hiki chuma kiliteremshwa kutoka angani, hiki chuma kilitengenezeka kutoka angani, alafu ndio kikaletwa ndani ya dunia. Wakaja wakagundua kwamba ili chuma kwa mara ya kwanza kiweze kuumbwa, joto linalohitajika kwa ajili ya kukiumba chuma ni temperature of 100 million degrees Fahrenheit. Joto lake linatakiwa liwe hivyo katika ukubwa huo, ndio hapo sasa itawezekana chuma kuumbwa. Joto hili katika dunia yetu, katika jua letu halipo. Jua letu linakadiriwa kuwa na temperature of 6000 degrees Fahrenheit, na pale katikati yake panakadiriwa kuwa na temperature of 20 million degrees Fahrenheit. Halitoshi joto hili kwa kukiumba chuma. Lile joto linalohitajika kwa ajili ya kukiumba chuma linalipita jua letu kwa mara 5. Kwa hiyo jambo hili haliwezekani kufanyika katika dunia. Wamekuja kugundua wanasayansi ya kwamba chuma kilitengenezeka katika space ya 39 nje huko, katika kitu kinachoitwa supernova. Wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi, kulikuwa na kitu hicho. Supernova ni kitu kama nyota kubwa, ilikuja ikapasuliwa. Ilivyopasuliwa ukapatikana kama uji uji vile wa moto, ndio ukateremshwa ndani ya dunia. Wa anzalna alhadida, chuma ndio kinateremshwa hapa. Kilipokuja yale majimaji yakaja yakafika ikaikuta ardhi, yakagonga, yakapenya. Yalipokwenda katikati ya ardhi, yalipopoa ndiyo chuma. Kwa hiyo chuma kiliteremshwa kama inavyoteremshwa mvua kutoka juu angani. Watu wa astronomy jambo hili wamekuja kulijua karne ya 20 na 21 hii ndio wanakuja kujua. Qurani imeeleza karne ya 7, wa anzalna alhadida. Na pale angalia Qurani imeanza na wau, ile wau inakuwa ni wau la atfia ambayo inafahamisha ya kwamba sio chuma tu peke yake kilichoteremshwa kutoka angani, bali kuna elementi zingine nazo pia zimetengenezeka nje ya dunia alafu zikateremshwa ndani ya dunia. Lakini mpaka dakika hii ya sasa hivi wamejua moja tu, wamekijua chuma tu, nyingine hizo bado hawajazijua. Lakini Qurani pale inasema ya kwamba sio chuma tu peke yake, kuna elementi zingine nazo pia zimetengenezeka nje ya sayari yetu inayoitwa dunia, alafu zikateremshwa ndani ya dunia.
Kwa tabia ya Qur'ani watakuja watu wa umma za mbele, watakuja watu wa mbele yetu ndio watakuja kuzigundua. Hii moja imekuja kujulikana katika karne ya 20 na 21. Wanasayansi ndio wanajua. Sasa lile neno chuma katika lugha ya Kiarabu ni hadidi, lina herufi 4. Kila herufi moja katika herufi za lugha ya Kiarabu zinakuwa na thamani yake katika nambari za kihesabati. He thamani yake ni nambari 8. Dali thamani yake ni nambari 4. Jumla ngapi? Ye thamani yake ni nambari 10. Jumla ngapi? 22. Dali thamani yake ni nambari 4. Jumla ngapi? 26. Hakuna mwalimu wa physics hapa. Atomic number ya chuma, kila elementi moja inakuwa na atomic number yake. Atomic number ya chuma ukiwauliza watu wa physics watakwambia ni nambari 26. Na lile neno hadidi thamani yake imeangukia nambari ngapi? 26. Jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allahu, tokea aya ya kwanza katika Suratul Hadidi mpaka katika aya ya 25 linapokuja kutajwa neno chuma, lile jina tukufu la Mwenyezi Mungu Allahu linalokuja kupatikana katika aya ya 25 ambalo limetajwa kitu neno chuma, lile jina Allahu linakuwa ndio la 26. Angalia muujiza huo. Atomic number ya chuma ni nambari 26. Lile neno chuma hadidi thamani yake ni nambari 26. Na lile jina tukufu la Mwenyezi Mungu Allahu katika ile aya ya 25 lilipotajwa neno chuma linatokea kwa mara ya 26. Mtume asiyejua kusoma wala kuandika karne ya 7 aliwezaje kupangilia hayo, kuweza kujua atomic number ya element? Suratul Hadidi ilikuwa ni sura ya 94 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekwenda kuchukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 57. Qur'ani ina sura 114. Nusu ya 114 ni 57. Hii inakuwa ndiyo sura pekee iliyokwenda kukaa katikati ya masafu, kwa kuwa ndani yake imeeleza habari ya kuteremshwa kwa chuma, kikaenda kuwekwa kile chuma katikati ya ardhi, na ile sura imechukuliwa imekwenda kupangwa katikati ya mashafu. Kuna sababu maalum ya kiilmu ya hali ya juu kabisa katika zile sura za Qur'ani kupangwa, ikiwemo kwamba pia kuonyesha ule muujiza wa ile Qur'ani. Watukufu wa Islam, leo inabidi tusimame hapa insha Allahu Taala. Tutaendelea kesho Mwenyezi Mungu akipenda na darasa letu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni hapa hapa tunaendelea na muujiza wa Qur'ani. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bil Qur'an al-azim waj'alhu lana nuran wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.